Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimeendelea na mazoezi kujiandaa kwa ajili ya michezo ya kutafuta tiketi ya kufuzu michuano ya mataifa barani Afrika dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia na timu ya taifa ya Guinea. Kaimu kocha mkuu wa Taifa Stars Hemedi Suleiman Morocco amewatoa hofu wa Tanzania akisema maandalizi yanaendelea vema na hali za wachezaji wote zipo shwari, akiongeza kuwa kikosi kipo tayari kwa ajili ya michezo hiyo.
Mwenyezi Mungu nafikiri tuko vizuri, so nafikiri jambo lenye furaha zaidi kwamba kwa mujibu wa madaktari wachezaji wote wako fit, ambao ndio kitu muhimu kuliko chochote, sio? Baada ya uangalizi wa madaktari wachezaji wote wako vizuri kwa hii group ambayo tunao kwa sasa. Na tumeanza mazoezi jana vizuri na leo tumeendelea. Kitu ambacho kinafurahisha zaidi ni kuona wachezaji wote wanajaribu kuadapt haraka kile ambacho tunaelekezana. Kwa hivyo nafikiri ni mwanzo mzuri, sio? Mwanzo mzuri. So tunaendelea na section nyingine za training ili tuweze kuona baada ya siku mbili tatu tuko vipi, tunaendeleaje. Of course tunahitaji kuadapt hali la nafikiri most of the player washajaribu kucheza mashindano kama haya, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni kitu kwetu sisi tunafanya mwendelezo tu, kucheza back to back kwenye national team kwa sasa ni kitu cha kawaida, sio? Kwa hivyo all the time wachezaji wanataka wawe tayari na naamini kwamba wapo tayari. Acha tuone kinachoendelea. So, of course ni jambo nafikiri tangu hata mwanzo tunajaribu kuzungumza, nilikuwa naomba sana Watanzania waje katika uwanja wa Taifa kutusapoti. Najua mimi naamini kwamba wanaipenda timu yao, sio? Kwa hivyo mimi naamini kija tunaweza tukapata nguvu, tunataka kushinda hii mechi kwa aina yoyote ile, na naamini kwa hamasa yao wakija tutapata matokeo, sio? Kwa hivyo mimi ningependa kuona wanakuja wengi na wanasupport vijana wao.
Wakiwa wanaendelea kupokea maelekezo kutoka kwa benchi la ufundi, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Pascal Msindo anasema wamejiandaa vyema tayari kwa ajili ya michezo ijayo.
Kwanza sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumeshaanza maandalizi toka jana. Tunatambua umuhimu wa michezo miwili na tunatamani kufuzu AFCON. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri na tumaini tutapambana kama timu ili kuweza kuhakikisha nchi yetu kufuzu AFCON. Ushirikiano umekuwa mkubwa kwa sababu mimi naamini mchezo wa mpira ni mchezo ambao unakutanisha watu tofauti tofauti na tukikutana wote tunakuwa kama ndugu, kama marafiki. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko kwa pamoja, tunashirikiana kwenye kila kitu. Kwa maombi yangu naomba Watanzania kwa ujumla waje kutusapoti vijana wao kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kupambania nchi na tunaahidi tutawapa furaha kwenye mechi dhidi ya Ethiopia.
Abel Josia, mchezaji kijana chipukizi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, baada ya kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, anaeleza namna ambavyo anaendelea kuimarika.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipatia nafasi ya kuwa katika kikosi cha Taifa Stars. Najua mimi ni kijana mdogo na bado na future zaidi ya kuendelea na mpira. Hivyo ni furaha kubwa kuweza kufikia hatua hii ingali bado na umri kama huu.
Unapojumuishwa kwenye kikosi cha Taifa Stars kama hivi, nini ambacho unakipata kwa wachezaji wenzako ambao unawakuta ambao wamekuzidi umri?
Napojumuishwa kwenye kikosi cha Taifa Stars namna hii kwenye umri kama huu, napata kitu kikubwa kwa sababu nakutana na wachezaji wakubwa, kwa hiyo wananipa, naendelea kupata maarifa zaidi.
Wewe mwenyewe unajisikiaje kuwepo kwenye kundi kama hili?
Kwa kuwepo kwenye kundi kama hili, kwanza najisikia furaha kwa sababu nakutana na wachezaji wakubwa, hivyo wananipa uzoefu zaidi.
Wachezaji wa Taifa Stars wanaocheza soka nje ya mipaka ya Tanzania wameendelea kuripoti kambini. Ofisa habari na mawasiliano wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo anathibitisha.
Tayari wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi wameendelea kuripoti. Kundi ambalo limebaki ni la wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa na majukumu na klabu yao katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Ni maandalizi ya kuelekea kwenye michezo hiyo ambayo ni michezo muhimu, mchezo wa nyumbani pamoja na mchezo wa ugenini ambayo inachezwa katika tofauti ya siku takriban 4 hivi, kwa sababu tarehe 4 tunacheza mchezo wa nyumbani dhidi ya Ethiopia na tarehe 10 tunacheza mchezo wa ugenini dhidi ya Guinea. Watanzania tunawaomba sana tuweze kujitokeza katika mchezo huo wa nyumbani ambao una maana kubwa sana kucheza nyumbani na ukiwa na mashabiki wa kutosha, kuhakikisha kwamba hamasa inakuwepo kubwa uwanjani.
Sports Fever, Ezra TV.